Shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yesu. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa neema. Mungu abariki sana wote. Leo kuna jambo ambalo tunaweza kulijifunza hapa. Mungu akupe neema na Mungu akupe uelewa. Ngoja twende kumshukuru Mungu ili twende tukaendelee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante kwa wasaa huo Bwana, tunapoenda kulitazama jambo hili, Mungu tunaomba neema yako na ukuu wako kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tulinde na tupiganie kwa mamlaka yako. Amen. Ndugu yangu, Mungu abariki sana wewe ambaye unanifuatilia na unanitazama. Mungu akubariki sana. Nipende kutoa shukrani kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu awabariki sana vyombo vya usalama, vyombo vya dola kwa ajili ya kazi nzuri ambazo mnafanya hapa Tanzania. Mungu awabariki sana na tunazidi kuombea muwe na moyo huo huo. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, niwaambie kwamba katika maisha tunayoishi kama wanadamu, ni watu wachache sana ambao wanatambua na kufahamu. Kuna maisha kama mwanadamu yanakupasa uyaishi. Ukitaka kuishi vizuri katika nchi yako, ishi kwa amani, na amani inapatikana kwa wewe mwenyewe ukiamua kuitafuta. Lakini ukitaka usipate amani, basi vile vile utayaona matunda yake. Lakini niwaambie kwamba ndugu zangu, haya maisha sio ya kulumbana. Najua kuna watu wengi wako kwenye mambo fulani ya mvutano, lakini niwaambie haya maisha sio ya kulumbana. Ni maisha ambayo yanakupasha kama mwanadamu upige goti na kumwomba Mungu katika nchi yako. Mungu ameibariki sana Tanzania kwa kuipa amani. Nchi hii ikivunjika amani, kwa kweli hakutakuwa salama. Lakini niwaambie ndugu zangu, tuombee sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili iweze kuendelea kufanya kazi zake kwa ufanisi. Tunahitaji sana kuombea nchi yetu, kuombea serikali yetu ambayo inatuongoza. Kuna watu ambao wana mambo mbalimbali, wanaozungumza vitu ambavyo kidogo wanakuwa na mpishano, lakini niwaambie sisi kama Watanzania au kama taifa kwa mjumla, tumuombe Mungu atusaidie katika nchi yetu, sio kwa kulumbana, sio kwa kutoa maneno mabaya kwenye Chama cha Mapinduzi. Hapana. Kama Mungu alichagua Chama cha Mapinduzi, ni Mungu amekuweka kusudi lake Chama cha Mapinduzi iweze kuongoza. Watu wengi hata wafanyie kitu kizuri cha aina gani, hawana shukrani. Mwanadamu yoyote hata umfanyie kitu kizuri, kwake kitaonekana ni kibaya. Lakini nikwambie mwanadamu, tafute Mungu, ombea sana nchi yako, ombea sana Tanzania yetu. Hasa kipindi cha uchaguzi kiwe na amani na utulivu. Mungu awepo katika nchi hii. Nchi hii ikiumba bila Mungu hatutakuwa salama. Inatupasa kama watu ambao tunaishi wanadamu katika ulimwengu huu, Tuombee nchi yetu, tuombee Rais wa Tanzania, viongozi wote wanaofanya kazi katika kutuongoza sisi wananchi. Mungu awabariki sana viongozi, Mungu awatie nguvu, na kazi ambayo mnafanya si ndogo, ni kazi nzito. Kumwongoza mwanadamu ni kazi nzito sana, ni kazi nzito sana, mpaka kufikia sehemu ambayo kwa kweli panahitajika, ni kazi nzito sana, lakini Mungu awasaidie fikie katika hatua fulani. Mungu awabariki sana, na kikubwa kama wananchi, Mungu aendelee kuwasaidia na mzidi kuomba kumtafuta Mungu ili mfike katika hatua inayostahili. Mungu awabariki sana. Amen.